Furaha kubwa sana sana kuwaona vijana wenzangu ngazi zote, kuanzia ngazi ya shina pamoja ngazi ya tawi, kata pamoja na wilaya na mkoa mzima wa Dar es Salaam, kuwaona mkiendelea kuhakikisha mnakijenga na kukiimarisha chama chetu. Lakini ninao furaha iliyotukuka sana kuwaona ndugu zangu Umoja wa Vijana tawi la Luguruni wakiongozwa na mwenyekiti pamoja na kamati nzima ya utekelezaji kwa kuendelea kuiishi katiba ya Chama cha Mapinduzi, mahususi kabisa ibara ya 21 ambayo leo hii mmezindua shina hili, ambao tunatambua sote wana CCM, ujenzi wa shina imara ndio ujenzi na msingi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Luguruni oye! Na hilo niwapongezeni sana sana. Lakini nitoe wito wangu, leo mmezindua shina hili, tunatambua uimara wa shina ndio imara wa Chama cha Mapinduzi. Isiwe ndio mwisho wa kuzindua shina, lakini nikuombeni sana vijana wenzangu, mlipozindua hili shina, basi muendelee kuziishi mila na tamaduni za Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kupata na kuzalisha wanachama wengi, hususan kipindi hichi kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Zipo kelele maeneo mbalimbali, vijiweni, kwenye mabaa, mitandaoni ya ndugu zetu. Mimi nasema wale huwa siku zote hawana nia njema na taifa letu, lakini wao wanasahau kwamba taifa hili lina kanuni, taifa hili linapaswa kuheshimiwa katika mamlaka zote. Na ninyi ndugu zangu, kama mnaamini katika dini, hakuna mamlaka yoyote iliyokuja hivi hivi. Mamlaka yoyote inakuja kutokana na matakwa ya nani? Ya Mungu. Wao wamekuwa ni sehemu ya kubeza, kutoheshimu mamlaka ya nchi, kumdhalilisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hapa tuwaambie na niwatake vyama vyote vya upinzani katika hili waache mara moja kuendelea kutoheshimu mamlaka ya nchi, kuendelea kumdhalilisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wanapozidi kuendelea, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam hatutosita kuwavaa kwa namna yoyote ile. CCM oye! Na hapa watuelewe vizuri, wao CCM ikiwa inaendelea kujiimarisha kuanzia ngazi ya shina, wao kazi yao kubwabwaja mitandaoni, kazi yao kubeza maendeleo na mafanikio ya serikali ya CCM, kazi yao kumtusi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwaombe wakakae wajitathmini, wakakae wajitafakari, wakakae wakatafute madhaifu ya vyama vyao na si kuhangaika na maendeleo yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Chama chetu kimekwisha kutupa mamlaka ya kuingia kwenye mikutano hii kwenda kufanya maamuzi. Haitakuwa na maana kama kesho tutasimama tena mbele tukilalamika kwamba viongozi tulionao kwenye maeneo yetu ni wabovu na hawatendei haki katika maeneo ambayo tunafanya. Vijana wengi tumekuwa tuna malalamiko mengi sana kwamba viongozi waliopo kwa namna moja ama nyingine hawakizi matakwa yetu vijana. Sasa hivi chama kimetupa nafasi sisi wenyewe tuende pale tukaseme ni nani tunayetaka awe kiongozi wangu. Tahadhari ninayopenda kuitoa kwa vijana wenzangu, tusije tukatumia ile fursa ya kwenda kugeuka kuwa wabeba mabegi ya wagombea. CCM oye! Katika hili naomba nirudie tena, tusitumie fursa ya kupewa kuingia kwenye mikutano ya maamuzi ya ndani ya chama kugeuka wabeba mabegi ya wagombea. Tutumie vikao vile ambavyo tunaingia kwenda kuwawakilisha vijana wenzetu, kufanya maamuzi ya kuwatafutia viongozi ambao watakuja kukidhi mahitaji ya vijana. Sio kama tunaelewana? Lakini pia tutumie nafasi ile ambayo tumepewa. Kama kuna kijana mwenzetu tunamuona, tunaweza tukamtuma akaenda akatimiza ajenda zetu, tumshike mkono na tumpeleke. Itakuwa ni aibu kama tutarudi hapa 2026 tumkaribishe mwenyekiti tuanze kumlalamikia kuna kiongozi tuliye naye ni mbovu. Atatuambia mlipewa nafasi mkaichezea. CCM oye! Kwa hiyo mimi nitoe huu kama wito kwa vijana wenzangu, twendeni kwenye vikao vile tukiwa na akili zetu timamu, turuhusu akili zetu zifanye kazi na sio matumbo yetu.